Lakini kitu cha ajabu jana hakuna na muda useme yoyote labda nini kitu gani, sio kila mtu anayemsalimia si jambo nini na nini. Basi mwangalia kajifunga kitambaa, yuko kwenye dirisha amening'inia kwenye singi la choo.
Mtazamaji wa Global TV, kipindi chako cha Kona ya Mtaa kimekuja Mwenge Mlalakuwa, ambapo siku ya jana lilitokea tukio la kusikitisha. Kijana mmoja mwanafunzi wa chuo cha Tumaini ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 29 au 30, aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Kajura, ambaye alikutwa bafuni akiwa amejinyonga. Chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana. Tukaona tufike hapa ambapo alikuwa akiishi na kaka yake kuweza kufahamu nini kilitokea mpaka kutekeleza tukio la namna hiyo ambalo limewasikitisha watu wengi. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, tuko pamoja na Rafael na dereva wetu Mzee Yusufu. Pole kwa msiba, lakini pia ningependa kufahamu jina lako na hapa wewe ni nani?
Nashukuru kwa pole zako. Mimi hapa naitwa Kawaida Musa Chale, ni mwenye nyumba nasimamia hapa kwa kakangu Flavian Nyendiko. Kwa hivi mimi tukio hilo nimelipata taarifa kama saa 4:30 asubuhi wakati natoka baharini na kuambiwa kama mtu yuko chooni amejinyonga.
Ilikuwaje?
Sababu ya kujinyonga huyu mtu mpaka sasa hivi hatujapata taarifa, isipokuwa amekunywa chai na kutoka nje, kwa taarifa nilizopata kutoka kwa ndugu wanayekaa chumba kimoja, ni ndugu yake. Kwa hivi alituambia alikunywa chai na baada ya hapa akapokea simu, na hiyo simu ikampeleka akatoka nje na kurudi tena ndani. Baada ya hapo mpangaji chumba cha pili akabidi aende naye chooni, akakuta mlango uko wazi umesindikwa tu, akakuta mtu amesimama amening'inia. Ndipo hapo akanipa taarifa ya kwamba, akapa taarifa wote wapangaji wenzake, na mimi nilikuwepo kwenda kumwangalia, kajifunga kitambaa yuko kwenye dirisha amening'inia kwenye singi la choo. Miguu haikufika, imefika chini lakini alikanyaga tu. Kwa hivyo hatukujua ni nini kilichomsibu. Baada ya hapo tukatoa ripoti kwa mjumbe mpaka serikali ya mitaa, tukatoa polisi taarifa, wakaja hapa, wakaja kuangalia mazingira na kuchukua mwili wao kwa uchunguzi zaidi.
Na kabla ya kifo chake kijana huyu, kwa wewe kwa kuwa ndio msimamizi wa hapa, kama ulionana naye alikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli taarifa niliyoipata baada ya tukio hili, nikamwambia huyu mtu tangu asubuhi saa 2 alikuwa hapa hapa kijijini, alikuwa mpaka sehemu ya kinyozi, akazunguka kwenye mgahawa, sio kutafuta nini sijui. Baada ya hapo akakutana na ndugu na jamaa wengi sana. Baadaye akarudi nyumbani kwa ajili ya chai. Hakuna ni kijana ambaye kwa kwetu anaongea vizuri, ni mtaratibu, hana kinyongo na mtu. Hata kama swala ya hata ya starehe yeye anafanyia hapa hapa nyumbani. Kama ni kunywa anachukua vinywaji vyake ananywa hapa nyumbani, na wote kwa wakati mwingine anaweza tukashirikiana naye. Lakini kitu cha ajabu jana hakuna na muda useme yoyote labda nini kitu gani, sio kila mtu anayemsalimia si jambo nini na nini, basi unaona. Basi ndio hilo tukio, ilikuwa hana yani tatizo lolote kumuona labda ana kitu fulani amepanika nini sijui. Sio baada ya hiyo simu kuongea mtu atukujua ameongea nini na nani. Nisikia ndo mdogo wake akaniambia alitoka nje ndo akurudi tena ndani, akamsubiri ndani. Ndo akapata taarifa, bwana ndugu yako yuko bafuni lakini inaonekana amekufa.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo mimi kwa kweli kama mwenye nyumba nikatoa taarifa kwa mjumbe, alafu serikali ya mitaa. Baada ya pale nikaona wao wanachelewa, nikaenda polisi kuarifu polisi, na polisi wakaja kuchukua mwili wa marehemu, wakaangalia mazingira, wakahoji, angalia mazingira, wakachukua mwili wakapeleka.
Na wakati wote kijana akiwa anaishi hapa, alikuwa ni kijana wa namna gani kwa jinsi ambavyo wewe ulikuwa ukimtazama kama mwenye nyumba?
Alikuwa hana matatizo na jamaa yoyote, hata kila mmoja anasikitika. Alikuwa mcheshi, wala kugombana naye katika upangaji sio Kwani huwezi kupata nikazungumza na mtu ambaye asiyemjua? Sisi hapa tulikuwa na bahati kuishi naye vizuri sana. Lakini kilichomsibu katika labda katika familia yake sijui ni nini. Si mpaka sasa hivi natafakari. Je, katika uchunguzi wao umechunguza vipi? Maana hata si simu aliongea naye hatujui aliongea na nani. Sisi tumesikia tu mtu kajinyonga. Lakini taarifa tuliipata kwa jirani yake anayekaa naye chumba kimoja, kama tulikunywa chai. Ikaja simu akaongea naye, baadaye akatoka nje ndio akajikuta akasikia yuko chooni. Kama muda wa nusu saa hivi nadhani umepita hii, ndio anapata taarifa hii.
Na yeye marehemu tangia ahamie hapa alikuwa na muda gani?
Ana miaka kama miwili mitatu hasa.
Hakuna kitu chochote ambacho kishawahi kutokea ndani ya miaka hiyo miwili mitatu kwake tangia akae kabla ya kifo chake hiki?
Huyu hajatokea matatizo labda adaiwe kodi au nini sijui au kugombana na mtu, sijawahi nani? Sijawahi kumuona.
Tukio hili ni la ngapi kwako hapa nyumbani kwako mwenye nyumba?
Hii tukio la kwanza. Hii tukio la kwanza kwenye nyumba hii tangu nianze kupangisha hili banda hili ni tukio la kwanza. Sijaona ugomvi wala nini. Kama ugomvi si wenyewe tu wana ndugu basi na tunalimaliza kiundugu ndugu. Lakini hakuna tukio kama hili la ujinga au nini sio au wizi kwenye sehemu ya hamna, na utulivu tangu nije hapa.
Kama mwenye nyumba, limekuachia darasa la namna gani?
Kweli hapa inaonekana kama vile mimi najifikiria kwa hivi darasa kwamba nitake nijue kila mtu anayekuja ametokea wapi na wazazi wake wako wapi, na lazima nichunguze na mimi huyu mtu tabia yake ni vipi. Hiyo ndio darasa ambayo ameniachia katika kifo hiki. Lakini mara nyingi sijapata tatizo tangu nianze kupangisha hapa matukio kama haya. Hii ni tukio langu la kwanza.
Pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ndipo kwenye bafu ambalo linadaiwa ndipo alipojinyonga na kupoteza uhai marehemu Kajura, mwanafunzi wa chuo cha Tumaini. Na hizi nondo zinasemekana kwamba alifunga kamba. Hili ndio bafu lenyewe. Hapa ndipo alipokuwa akiishi, na hii ndio sehemu ambayo alikuwa anaenda kwa ajili ya kupata usafi wa mwili kwa maana ya kuoga na kujisaidia. Na hapa ndipo nyumbani kwao alipokuwa akiishi kijana huyo ambaye ametangulia mbele ya haki, aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha Tumaini mwaka wa 3, Emmanuel Kajura, anayedaiwa kuwa na umri wa miaka 29 au 30.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.